Madawati yote ambayo hayajakaa vizuri akafanyia marekebisho. Unaona kama hiyo umeshavimba tayari. Mtu umeshavimba. Hata mtoto hajakalia. Umeona imeshaachia hapo hiyo hapo. Ona kiti kile pale. Mtoto akaa pale sketi zinachanika kile pale. Marekebisho yakafanyike.
Akiongea kwa masikitiko wakati alipokwenda kuzindua vyumba viwili vya madarasa pamoja na kukabidhi madawati 50 na meza 10 za walimu katika shule ya Mtakanini iliyopo wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme amekataa kukabidhi meza hizo pamoja na madawati baada ya kuyakagua kabla hajakabidhi na kukuta meza na madawati hayo yakiwa mabovu.
Haya madawati sikabidhi wala meza sikabidhi mpaka zikafanyiwa marekebisho. Siwezi kukabidhi kitu kibovu namna hii. Kwa hiyo mkurugenzi achukue, rudisha kule kwa mtengenezaji akafanya marekebisho mpaka tujiridhishe kweli kazi imekaa vizuri. Hawezi kutengenezea kitu cha hovyo namna hii, alafu mimi na akili zangu timamu nakabidhi kitu kibaya namna hii, kweli siwezi. Kwa elini.
Awali akieleza changamoto ambazo zinaikabili shule hiyo, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Sofia Kizigo amesema shule hii inakumbwa na changamoto ya ukosefu wa madawati 40 pamoja na meza za walimu, hali inayofanya wanafunzi kushindwa kushiriki masomo kikamilifu.
Katika shule ya msingi Mtakanini tulikuwa na uhaba wa madawati 40. Leo hapa tutapokea madawati 50. Tulikuwa na upungufu mkubwa wa meza, lakini kama mnavyoona tuna meza na viti 10. Kwa hiyo tuna ziada ya meza na viti vingapi? 10. Tulikuwa tuna changamoto ya uchakavu wa madarasa, uchakavu. Lakini kuna madarasa mapya pale mawili. Kwa hiyo tumeondoa tatizo la uchakavu wa nini? Wa madarasa. Sasa sijui mtatuambia nini watoto wetu wasipofaulu wote. Tunategemea wazazi sasa mshirikiane na walimu watoto wetu waweze kufaulu vizuri.
Newton Ndenda, EATV, Ruvuma.